Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na as long as wao hawajaweka wazi, watu wana speculate. Yaani kila mtu anahisi anavyohisi yeye, kwa sababu hakuna taarifa rasmi iliyotoka. Na hapa ndo ambapo utakuja kuweka utofauti wa vilabu vyetu na vilabu vya wengine. Sababu unapompa mtu nafasi ya kuspeculate, huwezi jua yeye ataspeculate nini. Anaweza akaspeculate kitu ambacho kitachafua brand ya timu. Lakini kungekuwa kuna ukweli na wazi kwamba jamani hichi na hichi ndio kimetokea, nani ana speculate? Sababu ukispeculate wewe tayari ni kosa pale. Sababu umezungumza kitu ambacho wao walishakikanusha kabla. Wewe umeenda kuongea kitu cha ovyo, maana yake lengo lako ni kuchafua brand ya timu.
Kuchafua brand.
Lakini hizi room pia unatengeneza tu kwamba atakuwa wako serious. Lakini inawezekana kitu ambacho kimewakwamisha ni serious kabisa.
Ni kitu serious,
Lakini hii nafasi ambayo wanaitoa wao na vilabu vyetu, hata na hii haishii hivi tu, hata kwenye majeraha ya wachezaji. Hivi unajua kwamba Tanzania watu wana speculate tu majeraha ya mchezaji, hatumuoni atakuwa majeruhi huyu. Na huwa kila mtu anakuaga daktari, huyu atakuwa wiki 6, huyu wiki 2. Yaani kila mtu anajiwekeaga muda wake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambazo zinakuwa zinatolewa. Maafisa habari, sijui madaktari communicate. Benchi la ufundi communicate na waandishi wa habari, sababu wao ndo wanapeleka hizi story kwa wananchi. Lakini hivi hivi kama sasa hivi utasikia sasa hivi kila mtu atakuwa Boka atakuwa nje miezi 3.
Kila mtu anazungumza cha kwake.
Kila mtu anazungumza kwake, lakini hizi ni taarifa ambazo zinatakiwa kutolewa rasmi. Wenzetu wanafanya hivyo. Mtu kaumia leo anaambia jamani, tutaenda kufanya vipimo na daktari, tutaweka wazi kwamba atakuwa nje kwa muda gani. Lakini hii ndo kuna muda utakuta mwalimu anaamua kumlazimisha mchezaji. Kwa sababu hamwezi mkamdai, lakini mngeambiwa labda mfano Hamza yuko nje labda miezi 3, mkamwona ndani ya wiki 2 amerejea, mnaruhusiwa ku question. Lakini sasa hivi kwa vile hatuna taarifa rasmi, tunasema tu atakuwa bana yuko fit. Yaani kuna namna fulani utoaji taarifa hivi vilabu haujakaa sawa.
Na vitu vingi sana tunatakiwa kubadilika kwenye uongozi wa vilabu vyetu.
Of course.